Lango la Simba limefunguka, tunaliita the Lion's Gate, na huenda pengine hufahamu Lion's Gate ni nini na kitu gani unapaswa kufanya. Kwa hiyo karibu kwenye channel yangu ya Dr. Mwaka Global ili uweze kujifunza kuhusu masuala ya kiroho. Lango la Simba limefunguliwa rasmi ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi ni wa 7 mwaka 2026. Hiki ni kipindi kimojawapo chenye nguvu sana, na hii ni kwa sababu ni wakati ambapo unaweza kuweka nia yako na ukaanza kuleta mabadiliko au kuleta mafanikio na kuweza kujiandaa katika hatua mpya za maisha. Sasa watu wengi wanaweza kuwa na maswali, Lion's Gate ni nini haswa? Kwa nini lango la Simba? Lango la Simba ni kitu gani? Kinajimu au kwa masuala ya kiroho, kila mwaka jua linapokuwa kwenye ishara ya nyota ya Simba au ishara ya Leo huwa linaungana na Sirius. Sirius ni jina la nyota ambayo inang'aa sana angani, na muunganiko huu, jua linapoungana na Sirius, huwa tunasema ni kipindi cha Lion's Gate Portal. Na kipindi hiki huwa ni kipindi kizuri sana kwa sababu ni nguvu. Ukumbuka jua nalo ni nyota kinajimu, na ni nyota ambayo inang'aa. Sasa ikiungana na Sirius, nyota inayong'aa zaidi, inakuwa kuna siku ya nguvu sana. Hili lango huanza kufunguka tarehe 26 Julai hadi tarehe 12 Agosti. Kwa hivyo nguvu zake huwa zinaonekana zaidi zikifika tarehe 8 mwezi wa 8, ambao ni kilele cha Lion's Gate Portal, yani 8/8. Sasa 8/8 ni muhimu sana kwa sababu unapoandika namba 8 alafu ukiilaza ile 8 ukiandika kama imelala, inakuwa ishara ya infinity, yani ni namba inayowakilisha bila ukomo ama ukomo usio na mwisho. Kama ni ukuaji au mabadiliko ambayo utayapata, ni mabadiliko ambayo hayataisha. Kwa hivyo hiki ni kipindi kizuri sana cha kuweza kuweka malengo mapya. Ni kipindi kizuri sana cha kuachilia yaliyopita. Ni kipindi kizuri sana cha kuweza kufungua milango ya mafanikio, upendo, uponyaji na pia hata ukuaji wako wa kiroho. Kwa hiyo mwaka huu, kwa nini nasema mwaka huu Lion's Gate iko na nguvu kuliko miaka yote? Kitu cha kwanza ni kuwa Lion's Gate Portal inaaminishwa kuwa na nguvu zaidi ikihusishwa na ukuaji, upanuzi, fursa na mabadiliko. Haswa hii itakuwa ni mojawapo wa mwaka ambao kuna nguvu, ukiangalia kuwa nyota ambayo inasaidia au sayari inayosaidia kwa masuala ya upanuzi na pesa ni Jupiter, na itakuwa katika nyota ya Leo. Kwa hiyo inapotokea hii Lion's Gate Portal na ni ukuaji na Leo iko pale na Jupiter iko pale kwa Leo, basi inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo katika kipindi hiki unapoketi, hebu jiulize kuwa unataka kuwa mtu aina gani? Unataka watu wakuone vipi? Ni nini ambacho unataka ukiachilie nyuma yako? Na je, ungeambiwa leo ufanye maamuzi ambayo hayana hofu, ni nini ambacho unajua kinakuzuia ili uendelee kuwa na hofu? Kwa hivyo leo ni siku ya kubadilisha, uweze kulinganisha maisha yako ya jana yalikuwa vipi. Kwa hiyo nitakwambia kipi cha kuweza kufanya haswa uweze kuvuna nguvu hizi za lango la Simba. Na pia usisahau kuwa nina rituals ambazo ninazitoa. Kwa kila ritual unalipia $5 ama shilingi 500 ya Kenya. Na kuna ritual ambayo ni Solar Confidence Rituals. Nitakwambia jinsi gani ya kufanya ili uweze kuongeza kujiamini, uongeze thamani yako binafsi, uweze kuongeza nguvu na uongozi. Kuna Abundance and Wealth Activation Ritual. Hii nitakufundisha uweze kujua kuvutia fedha, kuvutia fursa mpya na kuvutia ustawi. Kuna Love and Heart Alignment Ritual. Hii itakufundisha uweze kufanya uponyaji wa kihisia, uweze kujipenda zaidi na uweze kuvutia upendo wako ambao upendo ni wenye afya. Tuna Protection and Risk and Spiritual Armor Ritual. Hii ni ritual ya kuweza kujikinga dhidi ya nguvu hasi na uweze kuimarisha ulinzi wa kiroho. Tuko na Manifestation Portal Ritual. Ni ritual ambayo itaweza kuweka nia zako na kuweza kuzilinganisha na malengo unayotaka kutimiza. Tuko na Ancestor Connection Ritual.
Hii itakuimarisha uweze kuwa na mawasiliano ya kiroho na mababu na uweze kupokea mwongozo wao. Tuko na Shadow Release and Renewal Ritual, ritual ya kuweza kuachilia hofu, majeraha ya zamani na vizuizi. Tuko na Divine Feminine Power Ritual, ni ritual ya kuweza kuamsha intuition, hekima ya ndani na ubunifu na nguvu zake. Hizi ritual ni 8 zikiwa na nguvu ya 8/8 ya The Lions Portal Gate, na kila ritual bei yake ni shilingi 500. Kwa hiyo ukitaka ritual zote utalipia shilingi 4,000 za Kenya. Kwa hiyo Lion's Gate Portal, nini cha kufanya uweze kujiunganisha na hii nguvu ya hili lango la simba? Nishakuelezea kwa nini ni muhimu sana kwa sababu ni kilele, ni ile peak ya Lion's Gate itakapokuwa tarehe 8, nishati inaanza kufunguka, na hii nishati ya Lion's Gate ikianzia tarehe 28 leo ni nishati ambayo imekuwa ikisaidia watu wengi. Mambo ama malengo utakayoweka wakati huu basi ataweza kukusaidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni uelewe kuwa kupanda kwa nyota ya Sirius, the rising Sirius, ndio inafanya hii Lion's Gate iweze kuwa na ukubwa zaidi. Nyota ya Sirius ni nyota ya pili ambayo inang'aa zaidi duniani baada ya nyota ya jua. Kwa hiyo kuanzia leo tarehe 28 jua lango limefunguka. Ni muda wa kufanya wewe uweze kuangaza. Na Lion's Gate Portal ilitumiwa haswa na Wamisri wa kale. Hawa Wamisri wa kale walianza kuona Sirius inapoanzia tarehe 26 mwezi wa 7, na wakati inapokuwa inachomoza basi kulikuwa kuna nishati ya hali ya juu, watu walikuwa wanajiamini sana duniani, na pia mambo mengi yalikuwa yakitokea. Hili ni jua la kiroho na linapatia uhai katika mwili wa binadamu, kwa sababu wale wazee wetu wa kale kule Misri wakati wa Sirius walikuwa wanaweza kuvuna, maji yalikuwa yanaongezeka, walikuwa wanavuna chakula pia yani kulikuwa na uhai fulani. Wakiangalia kulikuwa kuna uhai wa chakula, maji yanaweza kuongezeka pale. Kwa hiyo hii jua ni mwanzo wa mwamko mpya. Sirius haikuwa tu inaonekana tuka assume tu ni siku tu ya kawaida. Hapana, ilikuwa inaonekana mwisho wa Julai ili kuashiria mwaka mpya wa kiroho. Na Misri ndo wazee wetu hawa wa kwanza walikuwa wanaiona kila wakati inapotokea, basi mito haswa River Nile ilikuwa inajazana. Kwa hiyo tarehe 28 leo ni wakati wako wa kuweza kupanda mbegu. Panda mbegu ambayo utataka kuivuna tarehe 8 mwezi wa 8. Uanze kujiuliza, nataka nianze kufanya nini kuanzia leo, kwa sababu lango limeshafunguka. Huna haja ya kusubiri mpaka tarehe 8. Unaweza kuanza kununua rituals zako uweze kufanya, na unaweza kuanza kusafisha nishati yako. Anza kuachilia mambo ambayo yamekuwa yakikuchosha mwezi huu. Weka nia, ama tunasema set intentions. Anza kutafakari ni ritual gani nzuri ambayo unahitaji, alafu utaniambia ili uweze kuipata. Zingatia pia ndoto utakazoziota, kwa sababu kuanzia leo unaweza kuanza kuona ndoto zenye ujumbe mzito, au ukaanza kupata mawazo mapya ya ghafla tu. Kwa hivyo huu ni mlango, hii ni portal inafunguka, na hii mlango ni kuingia. Ingia leo, kwa sababu nishati tayari iko kwa ajili yako. Nenda ukaangalie ni kipi ninachotaka kukiachilia, kipi ninachotaka kujifunza. Na katika hayo mazoezi madogo ambayo nitakwambia uyafanye kipindi hiki cha Lion's Gate, andika malengo na nia zako, andika intention, ni kipi unachotaka kukipata. Baadaye sema zile intention kwa sauti, ukiamini kuwa yanatendeka. Baadaye kila siku hakikisha unapata hata kama ni muda dakika 10 au 5, omba au tafakari kila siku. Na ni vizuri uombe au kutafakari chini ya lile jua la asubuhi, ukiwa uko kimya, tafakari. Andika jinsi unavyoendelea kukua na kubadilika. Shukuru, jione mimi baada ya siku zijazo nitakuwa mtu aina gani. Na ukifanya hivi itakusaidia. Pia hakikisha kuwa kama kuna ritual ambayo umesikia na unaitaka, unaweza kuniona ili uweze kuipata. Kumbuka, masomo ya kiroho, masomo unajimu, masomo ya kuelewa nishati ya siku husika yanapatikana tu katika chaneli yangu ya Dr. Mwaka Global. Hivyo subscribe, gusa kengele ili katika kila video mpya ninayoituma Uweze kuwa wa kwanza kuiona na kuelewa somo la siku hiyo. Pia uliza maswali mahali hujaelewa. Usisahau kulike, comment and share.